Naitwa Profesa Fortunata Songoro Makene. Mimi ni mkuu wa kitengo cha utafiti mkakati na machapisho hapa Economic and Social Research Foundation. Leo tuna kikao cha maabara ya masuala ya mipango miji au kwa Kiingereza Urbanization Lab. Hii Urbanization Lab ilianza mwaka 2017, mwaka jana, baada ya Wizara ya Fedha na Mipango kutuomba kuandika chapisho moja ambalo litaenda kwenye mpango wa pili wa maendeleo ya taifa, kwa sababu masuala ya mipango miji ni mojawapo ya vipaumbele. Kwa hiyo tulipopata kazi hiyo ya kuandika hilo chapisho, then tukaamua wakati tunali launch sasa, tukasema kwamba ni muhimu tuwe na sehemu ambayo wadau mbalimbali wa masuala ya mipango miji watakuwa wakikutana kuongelea changamoto mbalimbali za mipango miji na namna ya kuzitatua. Sasa kutokana na hayo tukawa tumekubaliana kwamba kikubwa ambacho kitatoka katika hii labu ni mwongozo wa masuala ya mipango miji au kwa Kiingereza Tanzania Urbanization Roadmap. Sasa katika wana watafiti katika taasisi tatu za Kitanzania ambayo ni ESRF, sisi wenyewe, mimi pamoja na wenzangu tulifanya utafiti kuhusiana na kwamba kuna fedha au rasilimali kiasi gani katika miji ambazo zinaweza kusaidia kupanga miji. Na pia wenzetu wa ardhi waliangalia ni kwa namna gani masuala bila data huwezi kuzungumza, si ndio? Ni data gani ambazo zinatakiwa ziwepo kuhusiana na mipango miji. Na wenzetu wa Mzumbe wakawa wanaangalia mahusiano yaliyopo kati ya serikali kuu na serikali za halmashauri katika kupanga miji. Kwa hiyo hizi zote tafiti ambazo zimefanywa na Watanzania, kwa sababu hii process ya kutengeneza roadmap lazima iwe own na Watanzania. Kwa hiyo zote zinachangia katika hiyo kutengeneza hiyo roadmap, lakini pia kwa kiasi hii Urbanization Lab yenyewe imekuwa mwenyekiti wake lazima atoke serikalini. Kwa mwenyekiti wake ni Wizara ya Mipango, Wizara ya Fedha na Mipango. Mwanzoni alikuwa ni Bwana Maduka Kesi ambaye alikuwa katibu wa Tume ya Mipango, lakini sasa hivi ni principal economist ambaye ni Bi Laura Madete. Kwa hiyo hiki ndicho kimekuwa kimeendelea. Kwa hiyo juzi tulikuwa Dodoma ambapo naibu katibu mkuu alikuja kufungua rasmi kwamba sasa tumeshapata draft roadmap. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wajitokeze katika kuchangia mawazo yao mbalimbali ili kuweza kuiboresha. Kwa hiyo tulianza juzi, kwa hiyo mpaka mwezi wa pili tarehe 21 tutakuwa tukipokea maoni. Na leo pia tumekuwa hapa Dar es Salaam, tumeita wadau mbalimbali nao watatoa mawazo yao, lakini mawazo yataendelea. Tutaangalia namna mbalimbali watu wengi wataweza kutoa mawazo yao. Lakini pia leo kwa namna pekee tuliamua kwamba tuwe na mashindano. Tumeita vijana mbalimbali wabunifu ambao wameweza wao wanaweza kutoa ubunifu gani ambao utasaidia katika mipango miji. Kwa hiyo leo kuna waliomba watu kama 26 walikuwa na wote walikuwa na mawazo mazuri sana. Na wamebakia 10 ambao leo watashindanishwa na watatu watatangazwa leo leo na kupewa zawadi zao.
Kwa majina naitwa Reshan Wilson Kanyatila, ni kwa taaluma ni afisa mipango miji na vijiji, lakini pia ni assistant lecturer katika chuo cha mipango Dodoma, lakini ni mratibu pia wa Tanzania Urbanization Lab, maabara ya kushughulikia changamoto za ukuaji wa miji katika nchi yetu ya Tanzania. Na siku ya leo tuko katika siku ya sita au mkutano wa sita wa Tanzania Urbanization Lab ambao tunafanya kuchuja au kutafuta washindi bora ambao tumekuwa na competition inayohusiana na masuala ya kuibua vipaji vya kutatua changamoto zinazopatikana katika ukuaji wa miji. Kwa hiyo leo ni siku ambayo tumekutana kama wataalamu kutoka sehemu mbalimbali. Kuna wageni kutoka Coalition for Urban Transition kutoka UK, lakini tuna wageni kutoka African Centers for Cities kutoka South Africa, lakini pia tuna wageni kutoka wizara mbalimbali, Wizara ya Fedha na Mipango, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na pia wadau kutoka Economic And Social Research Foundation ESRF, lakini na wadau wote kutoka TULab. Lengo la siku hii ya leo ni kuhakikisha kwamba tunampata yule mshindi ambao tumekuwa tukimtafuta kwa muda wa takriban miezi miwili na nusu sasa, ambaye ataweza kuibuka na zile zawadi za shilingi dola 3,000 kwa mshindi wa kwanza, lakini dola 2,000 kwa mshindi wa pili na dola 2,000 pia kwa mshindi wa tatu.